Hamna tangazo la mtu kufukuzwa na hamna mtu atafukuzwa. Tumeelewana vizuri? Na niwaombe nyinyi wa machinga, baadhi yenu mnarekodiwa rekodiwa klipu, mnaongea uongo pale, ni kuichonganisha serikali na wananchi. Kauli ya serikali haijatoka, ila mtu ameshajirekodi klipu zipo kwenye mtandao. Wewe hujaziona?
Hapana, sina simu hiyo.
Nani hapa aliziona hizo klipu? Acheni uongo, mmeziona na zimetambaa nyingi. Hamna mtu wa kuwafukuza hapa. Nyinyi fanyeni kazi.
Asante mheshimiwa.
Hicho ambacho kinaongelewa tarehe 1 mwezi wa 6 ni utaratibu wa kawaida kabisa ambao sio kwamba utawafukuzeni, ila watawawekea utaratibu ambao utakuwa ni bora zaidi. Hofu yenu ni nini? Tatizo lenu ni moja, ndugu zangu. Yaani nyinyi mkishapata habari mmeshakimbilia kwenye viklipu. Hamna mtu mwingine atachukua kauli ya serikali tofauti na mimi hapa. Mimi ndo nitasema kama wamekaa kikao hakijaenda sawa na hakina maslahi, mfano kwa machinga, tutabatilisha tu. Kama kina maslahi tutaruhusu tu, lakini hatutaruhusu kitu bila kuwashirikisheni. Hamna machinga anafukuzwa hapa mjini jamani. Kwa hiyo wala msikae mkawaza mkashindwa kuuza ndizi, mboga mboga, matunda. Chapeni kazi. Kikubwa mnavyofanya kazi zenu, mheshimu biashara za watu. Kuna wajasiriamali hapa na wamachinga, mtu ana duka hapa, wewe unapanga mbele yake. Mwenye duka hauzi, huyu mwenye duka naye anatafuta wateja. Lazima kutakuwa na mgogoro hapo. Kwenye ukweli lazima na sisi tubadilike. Tutakachokisimamia sisi kama serikali ni kuhakikisha mji unapangiliwa vizuri. Tumeelewana vizuri? Tutawawekea mazingira rafiki na mtafanya biashara pengine vizuri kuliko hata sasa.
Watu wa malori walikuja na mapendekezo yao, hali kadhalika wa daladala kuja na mapendekezo yao, lakini vile vile na wamachinga. Kwa hiyo tumekaa nao, tunachotakiwa ni taratibu zile zikamilike, then tutakuja tutawapa utaratibu mzima.
Hapa majuzi juzi ndani ya kama wiki mbili hivi kulipita gari ambalo matangazo kuonyesha kwa machinga wanatakiwa wataondoka ifikapo tarehe 1 mwezi wa 6. Lakini nashukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya baada ya kufika Kilombero ameliweka vizuri kwamba ni kweli kwamba yeye hana uhakika kama kuna gari ambalo lilipita, lakini mimi machinga ndio walipata taarifa hizo kwa gari la matangazo ambalo lilipita. Hata mwenyewe lilikuwepo pale mitaa mahakamani, ile gari lilipita ilikuwa linatangaza kuhusu machinga. Kwa ndio sasa sijajua kwamba ni mtangazaji utashi wake ndio umemfanya akaongea hivyo, lakini hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameliweka vizuri tu kwamba swala lolote ambalo litatokea ndani ya wilaya hii lazima yeye alijue na yeye ndo atalitolea maamuzi kutokana kwamba na masuala ambayo yeye atakuwa kashapewa taarifa na halmashauri.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.